5. Goli la Singida kwa mujibu wa Osman Kazi, mwamuzi mstaafu, katika kipenga cha mwisho amekuambia goli la Singida lilikuwa ni clear goli, lakini refari akikaa nalo mfukoni. Kwa Singida wakawa wamedhulumiwa. Sasa na sisi tukasema nyie Singida simedhulumiwa, njoo hapo katika haki. Tumembonda yeye mwenyewe ameondoka, amelizika. Hautasikia manunguniko sehemu yoyote kwa tumedhulumiwa au tumefanya nini. Sasa hii tumeweka make statement. Tumewekewa timu tatu. Halali yetu tuwaue wote. Tumemuua Azam, muuza ukwaju. Tumemuua huu muuza mafuta alizeti. Tunaenda kumuua muuza simu wa Kariakoo. Ambao muuza simu wa Kariakoo.
Muuza nini? Simba wameanza lini kufanya biashara ya simu?
Kaka.
Sema muuza jezi Kariakoo.
Sikia basi, sasa sikia basi.
Au sema watoto mjini.
Sikia basi, sikia basi. Muuza simu kwanza Simba huyu anafahamu. Simba nenda pale huyu anafahamu. Juu ni Lampard Electronics. Juu zaidi ni magodauni. Chini hapa wanauza simu. Wao na Dar City ni baba moja. Yaani mlango huu Dar City na mlango huu ni wao. Kwa hata dabi yao wao na Dar City na Madundu. Ndio kwa sababu dabi sehemu moja.
Au kwa sababu amewakataa sasa hivi nyie sio watani wao?
Sasa umesikia kwanza. Mtani, unajua mtani unajua anakuwaje? Mtani ambaye mnalingana mnapishana. Si ndio tuna mtani. Sasa timu ambayo nimefunga duniani mara nyingi ni Simba. Timu ambayo nimefunga magoli mengi ni si? Sasa kwenye ni mtani. Mimi mtani wangu ni wale ambao tumecheza nao finali. Finalist wa CAF.
Semaje?
USM Alger National Wydad, kwa sababu wao ndio wacheza finali. Mimi nitakuwa na mtani maisha yake yote robo finali hawezi kuwa mtani. Mtani wangu kwa sasa nafasi mimi si nafasi ya tatu barani Afrika kwa ubora. National kaka na anaibiwa.
Nani tena?
Sasa mwalimu, hebu tuelezee sasa tafsiri ya mchezo huu wa leo, namna ambavyo mmecheza na unaielezea dabi ya Kariakoo dhidi ya mtani wenu Simba, unaionaje?
Halo.
Ni mchezo utakuwa wa aina gani?
Kwanza mchezo wa leo nimekuambia tumecheza vizuri kipindi cha kwanza, tulipata matokeo tukarelax. Tukaanza kupiga pasi wachezaji key player tukaondoa wakabisha wengine. Tukasema mchezo wa leo ushaisha. Matokeo yameonekana, pigwa chuma mbili, kule Singida akadhulumiwa goli lake la pili, lakini hapa piga chuma mbili, wameondoka. Sasa dabi si ndio iko mbele tarehe 5? Ni siku ya maamuzi, nipe 5. Tarehe 5 tunaenda kutengeneza kitu kingine kipya barani Afrika. Hawa ndugu zetu nawakumbusha wadogo zangu, inawezekana ni wadogo. Inawezekana 2016 hujaja mjini. 2016 tarehe 1 mwezi wa 10. Madunduko waling'oa viti vyote Benjamin Mkapa.
Si amestambo goli lake lile sio huku.
Si unakumbuka wakang'oa vitu wakavitupa, si ndio? Tarehe 5 mwezi wa 11 ni siku enda kujudia tena kung'oa vitu, kwa sababu naibu waziri ameshatangaza. Amesema viti vya Benjamin Mkapa vinataka viondolewe. Sasa watu ambao wenye kazi hiyo ni madunduka wamo. Kwa kazi hiyo maana serikali, sijui kwa mdogo wangu. Serikali baada ya kutoa pesa kwa vijana ambao watakuja kung'oa viti, tuachie hao ndugu zetu watani, ndo kazi yao. Ndio wameajiriwa kwa ajili ya kitu hicho. Brother, nakwambia hivi tarehe 5.
DJ Kula, tumalizie, hali ya hewa inabadilika hapa. Tayari umeshuhudia, tathmini yako ndogo, umeshuhudia wakicheza African Football League kwenye mechi zao mbili ambazo wametolewa kwa kanuni ndogo tu ya goli la ugenini. Cheke.
Kwanza nataka nimwambie, nataka nimkumbushe mdogo wangu. Ukisema kanuni ndogo nataka ujielewe. Bahati nzuri CAF amezungumza hapa.
Hii mbona kama African Football League? Ndio African Yenyewe.
Sikiza, hii ni Yanga bwana. Mtulie bwana.
Nyosha.
Sikia kwanza basi, sikia basi.
Nyosha mwe.
Hii amenipa Rais Patrick Motsepe, si ndio? Umesikia, amenipa kwa heshima moja. Nimwambia anitajie vigezo vya African Football League. Na hii taja mjadala katika nchi hii. Mchambuzi yote akiniambia nimeangalia zile document za CAF zote, vigezo vya kuonesha bwana African Football bwana utakuwa mtu fulani ni mtu fulani kwa vigezo fulani. Wameshindwa kutoa hivyo vigezo. Nikamuuliza hapa, akazungumza, nikamwambia mzee, hem niambie, akazungumza. Akasema haya ni majaribio. Wakachukua timu random. Ndio maana nimekwambia Enyimba nafasi 63 barani Afrika kwa ubora wamechukuliwa. TP Mazembe nafasi ya 13 kwa ubora wamechukuliwa. Madunduko nafasi ya 9 kwa ubora wamechukuliwa. Sio? Mimi nikamwambia rais, kama inawezekana kwa nini usingefanya mashindano yana mvuto? Kwa nini usichukue wale title contenders wamecheza finals ya CAF ambao ni Wydad, National, Usma ni bingwa wa Afrika brother. Ni bingwa wa Afrika.
Kwa Super Cup ya
So Super Cup ni bingwa wa Afrika, ni uwe bingwa, kuna bingwa kabingwa, bingwa wa shirikisho.
Super Cup wamecheza?
Ndio amemdunda National, si ndio? Kwa nini usimchukue huyo, usimchukue ambaye amecheza finali? Timu ngapi? Halafu chukua hizo zingine random ili upate bo. Akachukua ovyo ovyo, akazungumza msimu unaokuja. Kigezo cha kwanza kikuu, wadogo zangu, mfuatilie mpira. Kigezo kikuu ni mafanikio ndani ya nchi. Mafanikio ndani ya nchi.
Alafu inakuja kigezo cha nini? Cha ranking. Amezungumza kwa kinywa chake. Tafsiri yake ni nini? Ukija katika ligi ya Tanzania, timu ambayo ina mafanikio nishakuonesha ni Yanga Afrika.
Nishakuwa.
Yanga na makombe 85, Simba na 57, hawezi kuwa na mafanikio. CAF ameshaweka, yani CAF ameweka. Ukienda Zambia ni Nkana, ukienda Morocco ni Wydad, ukienda Sudani ni El Merreikh. Kila nchi, sikia basi, Tanzania ni Yanga Africa, si nimekuonesha mdogo wangu au tuje na document kiasi tutembee nazo.
Tanzania
Si ndio? Kwa kigezo cha kwanza maana yake wakichukua ligi 24 bora, 24 bora. Kwa Tanzania anatoka nani? Yanga.
Simba.
So mimi ni Kafu amezungumza, sio maneno yangu.
Rudi kwenye pointi yangu ya mechi mbili za Simba.
Sasa sikiza basi, sikia basi. Ndio point yangu ni hivi. Kwa majaribio. Hata kombe la dunia mwaka 1930 wachukua kombe ya majaribio, wachukua timu 13 tu. Hata ukichukua AFCON ya kwanza, wachukua timu za majaribio sio 4 tu, sio? Yalikuwa ni majaribio. Ndio maana wote ambao wameingia viti maalum wameondolewa. Wote viti maalum wameondolewa.
Wameondolewa.
Simba nafasi ya 9 sasa timu 8 ameondolewa. Enyimba nafasi ya 63 ameondolewa. Petro Atletico ameondolewa. Hawa TP Mazembe nafasi ya 13 wameondolewa. Wamebaki timu 4 tu ambazo hizo mimi ndio napiga nazo kelele, watafute na timu ambazo bora waeka katika hii. Ndugu yetu Mtani ameondoka. Mtani ndo amepata goli. Kwa mara ya kwanza apata goli Misri, amepata goli mwaka 2023. Si ndio? Yanga anapata goli Misri 2016. Yanga anapata Antoine Suluhu na Ismailia mwaka 92 mdogo wangu. Yanga kile Mkapa, Yanga namwambia huyu Safa na darasa hapa shule nyumbani kwangu. Yanga ya 92 baba yake Shua Boy wanamtoa utumbo Ismailia nyumbani kwake moja moja hiyo brother. Suluhu ya kwanza Simba anapata suluhu 2003, miaka 32 ndio Simba anapata suluhu. 2016 mpaka 2023, miaka baadaye 7 ndio Simba anapata goli Misri. Hapo wanajidai.
Kwani ile na Zamalek ilikuwaje wale mtoa bingwa Afrika?
Hawapata goli. Hapa moja kwa pigwa chuma moja kutoka penalty. Sasa alipata goli. Au sasa.